Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Baada ya Simba Sports Club kutoa ubingwa wa kombe la FA baada ya kuwafunga Yanga Sports Club bao 1-0, bao ambalo liliweza kupatikana kupitia kwa Tadeo Lwanga. Siku ya leo tumeweza kumshuhudia mzee wa kukera Bernard Morrison. Cha kwanza baada ya mchezo kumalizika, tunaona Bernard Morrison ameweza kufanya kituko cha mwaka. Aliweza kuvua bukta yake ambayo bukta hiyo ilikuwa ina logo ya Simba Sports Club, kisha akaivaa kichwani na Bernard Morrison akaweza kubakia na nguo ya ndani, yani kwa maana kwamba Morrison aliweza kuweka bukta yake kichwani, kisha baada ya kuweka bukta hiyo Bernard Morrison aliweza kubakiwa na nguo ya ndani tu na kuzunguka uwanja mzima akikimbia na kujirekodi. Ni mchezaji wa aina yake, mchezaji anayejua kukera sana. Na baada ya mchezo kumalizika, Morrison aliweza kupata wasaa wa kuongea na waandishi wa habari kuzungumzia furaha yake ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia cha kwanza Bernard Morrison ni mchezaji ambaye mpaka sasa tunavyoongea ameweza kupata mafanikio makubwa akiwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ameweza kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na kufika hatua ya robo fainali, bila kusahau Bernard Morrison mpaka sasa tunavyoongea ameweza kutwaa vikombe vitatu vikubwa katika nchi ya Tanzania akiwa na Simba Sports Club. Kwa upande mwingine Morrison, ifahamike, cha kwanza aliweza kutoa kikombe kile cha ngao ya jamii ufunguzi wa ligi, bila kusahau Morrison ameweza kutoa kombe la ligi kuu Tanzania bara ikiwa ni kombe la 4 mfululizo kwa Simba Sports Club, na ameweza kutoa kombe la Azam Federation Cup ama FA. Na Morrison siku ya leo ameweza kuelezea furaha yake ndani ya klabu ya Simba Sports Club kupitia kwa vyombo vya waandishi wa habari. Bernard Morrison ameweza kusema kwamba timu kubwa na wachezaji wakubwa basi inashinda makombe na sio kubeba alama tatu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Morrison ameweza kukubali Simba ni timu kubwa sana na ndio maana wanapambana kuchukua vikombe na sio kuchukua alama tatu kisha unashangilia. Kwa hiyo cha msingi Morrison kijembe hiki tunaona kwa upande mwingine ameweza kukipiga kwa klabu ya soka Yanga, kwa sababu Yanga waliweza kuifunga Simba katika mchezo ule wa tarehe 3 ya mwezi wa 7 2021 ukiwa ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, na Yanga waliweza kuondoka na alama tatu, lakini kikombe cha ligi kuu Tanzania bara hawakuweza kukibeba. Kwa hiyo Morrison anakuambia wachezaji wakubwa, timu kubwa inashinda makombe na sio alama tatu pekee. Kwa upande mwingine Morrison amekuwa gumzo kubwa sana katika nchi ya Tanzania, na ukimwangalia mpaka sasa tunavyoongea ameweza kucheza debi hizi, yani watano wa jadi mechi 4. Tukienda kuongelea mechi 4 basi mbili akiwa na Yanga na mbili akiwa na Simba Sports Club. Hizo mbili za Yanga alifanikiwa kushinda bao 1 katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ikiwa ni mzunguko wa raundi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara msimu wa mwaka 2020, msimu wa mwaka 2019 2020, ambapo Morrison ndiye aliyeisaidia Yanga kupata bao kwa mkwaju wa faulo. Bila kusahau debi iliyofuatia akiwa na Yanga waliweza kufungwa bao 4 kwa 0 ukiwa ni mchezo wa nusu fainali ya kombe lile la Azam Federation Cup. Kwa upande mwingine tumeweza kumshuhudia akiwa na Simba Sports Club ameweza kufanikiwa kucheza michezo miwili. Tukiongelea mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu uliofanyika tarehe 3 ya mwezi wa 7, Morrison aliweza kucheza na Simba waliweza kupoteza, na mchezo wa sasa ameweza kucheza ni huu hapa tunauongelea wa tarehe 25 mwezi Julai 2021, ambapo Morrison ameweza kubahatika kucheza na kutoa kikombe mbele ya klabu ya soka ya Yanga. Hebu ndosha maoni yako, una nini cha kumwambia Bernard Morrison mzee wa kukera kwa kitendo cha kuvua nguo hadharani katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.